Malkia, vipo vyakula mbalimbali ambavyo ni vya asili ambavyo kama vikitumiwa kwa njia ambayo ni sahihi basi vitakwenda kusaidia kabisa kukomaza mayai yako na kukupa nafasi ya kushika ujauzito bila shida yoyote au kirahisi kabisa. Na hapa nazungumza na wanawake ambao wanatafuta watoto kwa wakati huu hapa na wale ambao wanatarajia hapo baadaye kuja kupata watoto. Wanawake wengi wamejikuta wakipoteza ndoto ya kuwa na watoto kadhaa kwa sababu tu ya vitu mbalimbali ambavyo vinatokea na kuwafanya wanapata idadi chache ya watoto katika maisha yao. Kitu cha kwanza, tumia nafaka ambayo haijakobolewa. Kitu cha pili, hakikisha unatumia nyama nyeupe. Tumia nyama ya kuku, tumia samaki, umeona. Usipendelee sana kutumia kuku wa kisasa wala mayai ya kisasa. Nyama nyekundu unaweza kutumia lakini kwa kiasi ambacho ni kidogo. Pendelea kutumia sana sana vyakula ambavyo vina ukijani. Huo ukijani una maana kubwa sana kwa ajili ya kuongeza antioxidants katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Tumia vyakula ambavyo ni fresh, umeona, ambavyo havijasindikwa, na unaweza pia ukatumia matunda kama hivyo ambayo ni fresh, ambayo hayajasindikwa. Haya ni ya muhimu sana. Matunda kama vile parachichi, tikiti, papai, umeona, maepo na matunda aina mbalimbali ni msaada mkubwa sana. Lakini pia tumia njugu mawe. Njugu mawe tunazungumzia mambo ya karanga, tunazungumzia korosho, tunazungumzia almonds na jamii mbalimbali ya njugu mawe ni msaada mkubwa sana wa kuhakikisha mayai yanapevuka. Pia usipende kutumia vyakula ambavyo ni processed, vyakula vya viwandani, ila tumia vyakula ambavyo ni vya asili. Usitumie nyama ambazo zimesindikwa, ni hatari kwa afya yako ya uzazi. Umeona? Kitu kingine cha mwisho kabisa ambacho ningependa kushauri ni kwamba hakikisha uzito wako una balance. Umeona? Kama wewe ni mnene kupita kiasi, hakikisha unafanya mazoezi, hakikisha una balance ili usiwe na unene uliopitiliza. Unene uliopitiliza unapelekea mwanamke kuwa na kiasi kingi cha homoni ya estrogen ambayo inakuja kuathiri uzazi hapo baadaye.